Twalibu, wewe ni mzoefu na una muda mrefu katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Tulikuwa tunaiona Yanga kama ilikuwa ina utulivu, lakini mahala baada ya uchaguzi, baada ya kutoa nafasi sasa ya kutoa sera za wagombea, tumeona kama kuna vitu vimeibuka. Wengi wameonyesha kama kuna makundi yanataka kutokea hapa. Twalibu, unafikiri kwa nini Twalibu?
Hata Tanzania ina amani, ikifika uchaguzi joto linakuwa kubwa. Yani CCM wenyewe ndani panafukuta.
Sawa sawa.
Shaelewa, na mimi ni mwana CCM najua hilo. Umenielewa?
Ndio.
CCM wenyewe si wanasema Tanzania ina amani? Na naamini mnapoingia kwenye uchaguzi mkuu wa kinchi, maanake mnataka sasa mtengeneze jopo lingine ambalo litaenda kudumisha ile amani. Lakini panavurugika kidogo, joto linakuwa kubwa. Kwa sababu tunavyosema uchaguzi maanake tunasema ni vita demokrasia kwanza, na ni vita kati ya mtu na mtu, kati ya hoja na hoja. Unaona mawili, inawezekana ikawa kati ya taasisi na taasisi, ama chama kwa chama, au ikawa kati ya ndani ya chama lakini ni watu na watu. Ina maana hoja ndo zinashindana. Na hakuna chaguzi mbaya kama za ndani, kwa sababu chaguzi mbaya za ndani kwanza inabidi uwe na imani na uwe na imani na utulivu katika maamuzi na utekelezaji wa baada ya uchaguzi na kabla. Kwa sababu gani? Leo hii mnapotoka kwenye taasisi moja na wote mkataka kiti, ina maana kwamba tayari mshawagawa watu automatically wachague nani wa kwenda naye. Umeelewa? Sasa mkisema muyaishi maisha hayo baada ya uchaguzi, ina maana hamtoweza kufanya, kwa sababu utaonekana kwamba wewe bado unataka nafasi, hutaki maendeleo, na huyu mwingine ataonekana kama bado anakuchukia japokuwa alikupiga. Na tunasema kushindwa, ukishindwa alafu ukachukia kwa waziwazi, yani pale umemwandaa mwenzako kwa vita ijayo, maana anaona huyu bado anataka hii nafasi japokuwa kaishindwa. Umeelewa? Na utakuwa umejiwekea mazingira magumu hata ya kukatakatwa hapo baadaye. Lakini tukiangalia nature ya uchaguzi wa Yanga kama Yanga, mimi kwanza kuwepo kwa makundi sioni kitu cha ajabu. Ila kuna baadhi ya alama japokuwa sikuzipenda, naamini kwamba hata mgombea mwenyewe nimemsikia kwenye sera zake nyingine amekuwa akizungumza katika njia stahiki. Unajua chaguzi za ndani ya taasisi moja hupaswi mgombea kumention watu ambao wanataka usafiri nao, kwa sababu kuna matokeo mawili yanaweza kukutana nayo. Mawili, kwamba wale watu wakishinda wote unaowataka, wale ambao wengine, kwa sababu unajua watu wa mpira walivyo, ambaye leo hii anaitaka nafasi ndio ambaye anataka kuwa karibu na timu. Kwa hata kama akishindwa bado atataka kutoa mchango wake. Lakini kama umemention watu alafu yeye akashindwa kweli, ina maana atashindwa kukusupport kwa sababu wewe ulimention watu ambao uliamini wanaweza kukuvusha. Lakini kama ulimention watu alafu hawakupita, wale walioingia unaweza ukashindana nao kwenye XCOM, kwa sababu wakiamini kwamba ulivyokuwa tunataka tuingie madarakani wewe hukututaka, ulitaka watu fulani. Kwa hiyo kile mwanzoni kilikuwa kibaya, lakini na mimi ilikuwa ni uchanga tu wa kidemokrasia na kujua kwamba ni chaguzi ya aina gani. Baadaye naona kama Hersi alibadilika, sasa hivi anaomba kura kwa kusema nitafutieni watu wanaofanyaje, wanaofaa. Lakini smart election kwa sababu kwamba wamegombea vijana wengi na ni muda wao, na wagombea wengi wana uthubutu. Arafati namfahamu, Suma ambao vita kubwa ndio ipo kwao, na naamini watakuwa na uchaguzi sasa hivi. Ukitazama uchaguzi naona kwamba Suma ana kazi ya kupambana tofauti na mwanzo nilivyokuwa nafikiria. Lakini namuona pia Arafati ana vita kubwa, na vita kubwa kwake yeye labda singine kutafuta kura nyingi zaidi ili ahakikishe kwamba anaweza kubeba kiti. Kwa maana ya tathmini ya uchaguzi, maoni yangu mimi kwamba uchaguzi upo kwa makamu na makamu wa rais ndio kuna uchaguzi. Kwa rais hakuna uchaguzi kwa sababu kwanza rais amelindwa sana na matokeo ya uwanjani. Kwenye kila point alijitahidi kukaa mbele, tusiseme kujiweka, kukaa mbele kwenye kila point itakuwa ni lugha nzuri zaidi, kwa maana ya usajili, hakukosekana viwanjani timu inapocheza, akikosekana anakosekana kwa sababu maalum. Na ukija kwenye alama za kutaka uongozi kwenye mpira, watu hawatakiwi kukutafuta, hata kwenye siasa watu hawatakiwi kukutafuta kwamba huyu ni nani, alikuwa wapi. Kwa hiyo na maana Hersi katika hilo ameshajivusha, na hata kama angekuwa na mpinzani mwingine tungempima katika hilo kwanza. Kwa hiyo na kutokana na timu inashinda, brother, kwenye football kinachopiga kura ni matokeo. Ushanielewa vizuri? Wagombea wengi wanashindwa, na ndio maana Manji alikuwa na uwezo wa kudefend nafasi yake na akashinda kwa sababu watu wanafurahi. Na ilifika hatua alivunja rekodi akashinda kwa 100%. Kwa hiyo result ndio watu ndio shida yao kubwa. Haitotokea siku Yanga ikawa inatembeza 10,000 kwa kila mwanachama wala shabiki wala Simba.
Kwa hiyo ina maana watu wanachohitaji ni ile furaha pale uwanjani. Kwa hiyo ina maana kwa rais mimi naamini Hersi kura za ndio atazipata nyingi. Kwa makamu wa rais, kila mmoja yupo katika bakuli ya tathmini. Huyu mmoja alishinda chaguzi kwenye ujumbe wa kamati ya utendaji, huyu mwingine aliteuliwa, na ndio kile ambacho nilikwambia ukiwa na sera nzuri unaweza ukafanya kazi hata na mtu ambaye alishindwa uchaguzi. Msola alikuja alimteua Suma akiamini kwamba ana uwezo, lakini Suma akafanya kazi bila kinyongo kwa sababu Msola hakujipambanua kwamba yeye hayuko pamoja na Suma. Japokuwa Suma wakati wa uchaguzi mkuu uliopita wa Yanga alikuwa upande wa Igangula na ndo alikuwa anatembea naye kufanya kampeni. Kwa hiyo unaona tofauti hapo na ya hiki ambacho nimekwambia kwamba Hersi hapa aliteleza, lakini naona anasafisha barabara yake. Lakini kwenye uchaguzi wa makamu, kama kwa maana tathmini nani anapata nafasi, si ndio nilichokuwa nataka kujua. Nafasi kubwa nampa Arafat. Ukisoma kwenye mitandao, ukirudi katika taswira husika ya uchaguzi wenyewe, mapokeo ya watu, tuseme kwamba Arafat anaenda kutafuta kura nyingi zaidi, lakini sio kura za ushindi. Kura za ushindi mimi naamini tayari ameshazipata. Lakini ushindani kwa Suma kwenye hoja, mwanadada Suma kama hoja zinapigiwa kura, kuna vita kali. Kuna vita kali, vita ya ahadi, vita ya upangiliaji wa hoja, vita ni kubwa.
Upande wa wajumbe labda pia una lipi la kuongezea?
Wajumbe, nikiangalia uchaguzi wa wajumbe pia naona kwamba nafasi ipo kubwa. Kwa maana wagombea wako wengi, lakini nani anaweza kwenda kusaidia mpira?
Sawa.
Lakini kuna wajumbe ambao tayari wameshaweka alama. Mfano hapo Rogers Gumbo, ni mtu ambaye niko naye karibu na namuona kwamba anafaa kwa sababu kuingia tena kwenye lile tanuru. Kwa sababu gani? Kamati ya mashindano ilikuwa chini yake na Yanga hawana wanachodai juu ya mashindano. Sijui unanielewa vizuri. Hawana wanachodai juu ya mashindano, na mara nyingi sana tunasema kwamba mtu kama amemudu kupika chakula kizuri, basi anapokuja mgeni wa heshima zaidi, basi wewe tena mpe chakula kile kile kizuri. Kama Yanga ameingia kwenye mabadiliko, wataka kuona how wamerenovate, ina maana wachague mtu ambaye at least wanaamini kwamba haendi tena ku practice, na kutokana yeye ni sehemu ya watu wamefanya mabadiliko, anaweza akasaidia zaidi. Hata Kimji ukiangalia kwenye wanachama Yanga sasa hivi wamejaribu kujipambanua kwenye hamasa na wanachama kwa kiasi kikubwa, naona kwamba bado ana nafasi. Lakini kuna wajumbe wapya ambao mimi naona kwamba ni watu ambao walikuwa wapo karibu na mpira, such as Kimosa, kuna mtu anaitwa Semi, ni watu ambao nakutana nao viwanjani muda mrefu, Semi Yusuf, nakutana nao viwanjani na wajumbe wengine wengi ambao wamekuwa na ukaribu wa ushiriki.
Semi Yusuf, Semi.
Lakini kwa hao ambao wachache nimewataja ni watu ambao nilikuwa naona wanaguswa kwa kuwepo kwenye maeneo, kama mtu kama Mwakasonda, ilipo Yanga na yeye yupo, unaona. Kwa hiyo bado unaona kwamba japokuwa anaingia katika kila chaguzi anashindwa, lakini mimi naamini siku akijaribiwa kuwepo kunaweza kuwa na impact kubwa sana.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Twalibu.
Asante.
Okay, asante.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.